Kabla hujafika tulipata nafasi ya kuweza kumsikia Aunty Ezekiel kwenye Zilizokiki, na moja kati ya tukio ambalo jana lilichukua nafasi kwenye mitandao ni kuonyeshwa wewe pamoja na Aunty mkifurahi na kukumbatiana kwamba mmemaliza tofauti.
Yeah. Ndio. Ndio.
Hata kama mtu alikuwa hajui kama mlikuwa na tatizo ndo amejua kupitia pale.
Jana.
Na Aunty hapo amezungumza akasema kwamba rafiki yake, yani mtu wake
Yeah. Ndio.
Anakupenda.
anakupenda, kutakia kila la heri, kaongea mpaka kuhusiana na Karma na kila kitu.
Sana. Yes.
Lakini tulikuwa hatukusikia kutoka kwako.
Ndio. Mimi sina mengi ya kusema kwake, namwambia kila siku hata I mean, tulivyokuwa tuna mikwazo kidogo ndo tulikuwa hatuongei, lakini anti kama anti anajua jinsi gani ninavyompenda na jinsi gani ninavyomthamini, na tumekuwa tuko marafiki kwa muda mrefu sana na tunajuana mpaka tunajuana tena. So kugombana katika maisha ni kitu cha kawaida, lakini pia ugomvi unakuwaga unatofautiana. Kuna ugomvi mkubwa afu kuna ugomvi wa kawaida ambaye unajua kabisa kwamba huu tunaweza tu tukasote, yani ugomvi ule wa kawaida kama wa mama na mtoto, kama wa dada na dada, kaka na dada, hivyo ugomvi hivyo like uko kawaida. Lakini kuna ugomvi ambao ukitokea unaona kabisa kwamba
Pagumu hapa.
hapa pagumu. Kwa na mimi na ti yake uwaga tunagombana, yani ugomvi wetu ni uwaga wa kipumbavu.
Eti anti yake eh.
Anti yake.
Namuitaga ti yake. Kwa hiyo mimi na yeye waga tunagombanaga upuzi upuzi tu, tutanuniana tu for no reason, lakini mwisho wa siku tutakaa sawa, tutamaliza.
Tuambie basi huo upuuzi uliopita. Ilikuwa ugomvi gani?
Wewe sasa.
Mlifanya nani?
Upuzi tu, ujinga.
Walichukuliana
Sasa tuambie kidogo.
Mna, yani kupishana tu maneno, misunderstanding naweza sema.
Lakini zilikuwa ni wewe na yeye, hazikuchangiwa na watu. Maana mara nyingi pia nimeshasikia mastaa mara kadhaa wakisema mara nyingi watu wamekuwa wakichochea magomvi.
Wanagombanishwa.
Unajua tatizo linakuja wapi? Tatizo linakuja kwamba mashabiki waga wanapendaga kuvaa ugomvi. Yaani mashabiki wakishajua kwamba Wema sasa hivi haongei na Neema, basi wataenda kwa Neema, wataongea, watakuja kwangu wataongea ya Neema ya uongo hapa na pale, vitu ambavyo havipendezi. So mashabiki waga wanakuwaga ni chochezi sana. Mwisho wa siku usiingilie ugomvi wa watu. Watu wawili wakigombana wewe waache, wakipatana wewe ukiwa umeshachochea wewe unaweka wapi sura yako?
Sawa. Wanajuana wenyewe na ndio hapo mnatizamana vipi wanasema.
So exactly. Kwa hiyo hivyo
Kupatana kwa jana na Aunty kumepelekea maswali na maoni mengi sana kwa mashabiki zako, na hata hapa tuko live kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media. Swali kubwa limekuwa likizungumzwa kuhusiana na Kajala. Walichokiona kwa Aunty Ezekiel, wanauliza vipi kuhusiana na Kajala, na wanatamani walichokiona jana ndo kingetokea
Vipi kwa Kajala? Hata mimi nimepata hiyo message.
kwa Kajala.
sasa kwa Kajala na wengineo. Kwa asiyefahamu kabisa, hilo limekaa vipi?
Inawezekana?
Au ndo lile kubwa uloliongea Wema?
Peti mbona ananyanyua? Wewe vipi?
ndio maana nikasema hivi, ndio maana nikasema hivi Dahu kwamba kuna ugomvi
Peti ndo
Mkubwa?
Mkubwa na wa kawaida.
mkubwa na ugomvi wa kawaida. Sio, unanielewa? Mimi sina roho mbaya.
Ndio.
Kila mtu ananijua hivi.
nalijua hilo.
Sijawahi kuwa na roho mbaya hata siku moja. Mimi ni mwema kama lilivyo jina langu. Sio, unanielewa? Lakini kuna vitu vikisha exceed ile, vikishaenda, yani vikisha kuwa sasa too much, unaona kama vile hata kama na roho nzuri vipi jamani, kuna vitu huwezi ukavistahamili.
Wema usizidi uwezo.
Ehe, kwa hiyo na mimi pia mi sio malaika, mi ni binadamu kama binadamu wengine. Mi nina moyo pia, tena mi nina moyo dhaifu vibaya mno.
Una nyongo
I'm very very fragile, very sensitive. Yani niko hivyo yani. Kwa hiyo unaweza ukanifanyia kitu kikubwa nikaumia sana, na pia unaweza ukafanya kitu kidogo pia kikaniumiza vile vile.
kikakuumiza.
Kuhusu Kajala mi acha niache kama no comment. Yani nisiongee sana.
Basi ukiona hivyo ndo lile kubwa ulolisema
Yes,
Lisilowezekana.
lile.
acha niliache tu kama jinsi lilivyo. Mwenyezi Mungu ndo anajua. Mi sijui kama Mwenyezi kama Wema binadamu mwenye moyo wangu na I feel ehe, yani mi nitakwambia kiukweli,
Una moyo huna jiwe. Mengine nipunguzie.
Lakini Wema moyo he.
Yaani bado moyo wako haujakubali kumaliza.
bado kiukweli nisiwe mnafiki mimi, unafiki abadan abadan, mi sinaga unafiki kwenye maisha yangu.
Lakini uko tayari kusamehe?
Hapa hata Peti pia amekuja akaniambia oh sijui nini nini, lakini nitakwambia wewe toto, abadan, yani mi sina unafiki na nasema hivi leo mbele ya Kadamnasi na watu wananisikia. Kwa Kajala kiukweli naomba watu waniache. Waniache kama jinsi nilivyo, waniite mwenda wazimu, waniite Wema sijui nini, wafanye nini, lakini waniache. Pale nitakaposema okay fine, Mwenyezi Mungu, mimi namwachia Allah. Atakaposema Allah kwamba okay fine, leo Wema nimekupa ile moyo wa kusema kwamba you know what, useme family lahi, basi nitasema family lahi. Lakini bado moyo wangu bado jamani, moyo wangu bado jamani.
Bado moyo wako na sawa, tumekuelewa, mimi nimekuelewa. Na hiyo Wema hata ikitokea yeye anahitaji hivyo kwa sasa hivi,
Ni yeye, ni yeye.
ni wewe hautakuwa tayari kwa sasa.
Hauko tayari?
Ah, no, hapana, sipendi unafiki jamani. Sipendi.
Ana moyo hana jiwe.
Mengine
Yes.
Mengine
apunguziwe.
Yes.
apunguziwe.
Lakini Wema, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Abe. Abe.
Sawa, ina Husna kaongea vizuri, kasema ikitokea yule ametaka.
Mshauri za DC wa Insta.
Unajua vitu vingine hakuna jambo zuri kama ukifa ukitangulia mbele ya haki. Sikuombei ukitangulia mbele ya haki, roho yako hiyo yalla Si ndio?
Ndio maana mimi ndio maana nimemwachia Allah. Yaani mimi nimejikabidhi mimi kwa Mwenyezi Mungu wangu.
Mungu huwa anatumia binadamu.
Kwa hiyo Mwijaku anataka kupatanisha.
What if Mungu akimtumia binadamu, Kajala akainua simu akamwambia, Wema mdogo wangu, dadangu, sisi binadamu etu tuzike makaburi haya. We moyo wako hauwezi kufunguka. Maana
Hawajafanya, wameshafanya sana wakina Steve Nyerere, wakina nani. Jamani, mimi sitaki unafiki. Mimi napenda
nikabidhi mimi sasa hivi.
Mimi nakuelewa Wema.
nikimchekea mtu nimchekee kutoka kwenye moyo.
Wema, Wema,
Nakuelewa.
Yaani Dagea, mimi leo hii nataka nikikuchekea nikuchekee kwenye kutoka moyoni mwangu.
Ndiyo. Kabisa kutoka moyoni.
Sio nikuchekea hapa na unaniona nacheka alafu kumbe nyuma na kwa na kinyongo. Mimi siko hivyo.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo mkijaribisha kufanya, kaeni mkijua kwamba nitafosiwa.
Ina maana utafosiwa sasa.
Yes, na kitu ambacho mimi sitaki.
Ndio huo unafiki ambao utakuwa unaonea wewe unataka.
Nimeshakuelewa, nimeshakuelewa.
Sitaki, yes, sitaki unafiki. Yeah.
Nina moyo sina jiwe,
wacha nijaribu mimi.
Yaani hataki unafiki kwa maana atacheka kwa kusema nimefanya, lakini roho yake
mengine nipunguziwe.
Yes, yani
Bado
haijaridhika.
nitacheka kwa wakati ule lakini sitomridhia.
Haujaridhika. Uzuri ni kwamba yeye mwenyewe amesema kwamba kwa sasa hajawaza hilo.
anahitaji muda.
Huenda utakapofika huo muda anaweza
Kasema ikitokea amesema family life.
Ndio maana nimesema namwachia Allah.
Mimi nitafunga na kusali sasa juu yako.
Ai.
Nikabidhi mimi. Sawa Wema?
Umeshindwa kujifungia mwenyewe mambo yako.
Nikabidhi mikononi mwako, nifunge na kusali.
Tuna Jumatatu na Alhamisi unafunga.
Inamshinda. Hapo afunge kwa ajili ya Wema.
Jamani, si kwa sababu ya Wema.
Inshallah heri.
Wema, mimi nitafunga na kusali juu yako na nikikupigia simu
Inshallah heri.
Mwijaku tupishe bwana.
pokea. Sawa eh? Asante.
Husna, so unajua kwangu inapokuaga iko hivi katika mafundisho ya dini, na leo Ijumaa, katika mafundisho ya dini huwa tulishai kupataga hadithi kwamba wako wazee wetu zamani walisema kwamba hata ikiwa dhambi hii tuikubali iweze kuathiri hata uzao wetu, kwa maana iendelee katika mjumuisho wa kizazi na kizazi, hiyo ilikuwa haikumpendezesha Mwenyezi Mungu.
Ndio Samara alikuwa anasema.
Na tunaambiwa hivi, tufanye yaliyo mema kwa maana ya kusamehe ili kesho tuweze kurithi ufalme wa mbingu. Haya mnayozungumza hapa, mnamtakia Wema kwamba hawezi kusafiri nia yake, aondoke akiwa hana doa. Sasa kwake yeye, kwa imani yake, aoni kwamba unakuwa unakaribisha makwazo, ili hali ni ubinadamu tu, kwamba unaweza ukauachia nafsi na maisha yako yakaendelea salama tu, kwa sababu wakati
Haijawahi kuniathiri mimi chochote kwa upande wangu mimi.
Sawa.
Yaani haijawahi kuniathiri mimi chochote. Haijawahi kunipunguzia wala kuniongezea chochote. Yeah. Kwa hiyo
na nimeyazungumza kwa sababu kesho na kesho kutwa sije nikaulizwa, bwana, mbona wewe ukusema kwa tukajua duniani.
Ndio.
yeah. Mimi naona tu kwamba kila mtu anaishi maisha yake, yeye
Asante.
Anaishi maisha yake na yeye ameshakubali.
anaishi maisha yake, mimi naishi maisha
Sawa.
Dawa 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 dawa.
yangu fresh yani. Yeah.
Umesema kwa hilo tukuache Wema, no comment. Hutaki yani kujadili kama hivyo unasema itakuwa ni unafiki.
Yeah. Kwa sababu hakuna anayejua, yani wote mnajua.
Hayuko tayari. Peti anataka kuongea.
Kwamba nini kilitokea?
Kilitokea, unaweza kutuambia?
Yeah.
Na mimi sijawahi msema vibaya.
Gombana na nimepigwa. Na ndio maana nimeongea sio kwa upande wako, labda kwa upande wake, umeona?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi naomba ili jambo tuliache, tumpe time Wema, na hakika haitochukua muda mrefu. Na yeye yani tunasema ni
Wewe una uhakika gani?
Si anakujua.
na uhakika ni kwa sababu
Atakunjua roho yake.
Wewe una uhakika gani?
una hakika Na hakika ni kwa sababu wewe ni mwepesi sana wa kukunjwa roho.
Wakusamehe.
Miaka yote hii.
Lakini ili jambo mimi hata mimi sometimes ni kuliongelea na kwa nashindwa ni kwa sababu naona nishaliongelea sana afu wewe kukunjua ni kama utaki.
Sawa.
Lakini ukiona ni kitu kinazungumziwa hivi sana ujue ni kinaendea mwishoni. Hata anti pia ilikuwa hivi hivi. Walizungumzia na ikaendea mwishoni jana. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, tuliacheni tuongee mengine na hakika watakuwa sawa.
Sawa. Uzuri ni kwamba mwenyewe ameshazungumza, na kiukweli katika maisha ya binadamu bora mtu aseme kilichoko moyoni mwake na usifanye kufurahisha
Watu.
Watu ya.
watu, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kusema kwamba haya nimemaliza, alafu kwenye nafsi yake bado vitu vikaendelea
Ikawa bado
Thank you.
kuwepo. Kwa hiyo hiyo itasaidia pale ambapo sasa hiyo itatuaminisha siku atakayosema, hata ikiwa baada ya miaka 20 tutaamini ni kweli ameamua
Ndio.
Kabisa.
Amekunjua,
kusema kwa
Yes.
yes.
sababu ilishapita.
Tutajua amekunjua kweli na yeye.
Ehe. Wema upo kwenye mahusiano?
Ndio.
Wacha. Lakini wewe unamjua?
Hapana.
Nimemtazama mpaka nimeshangaa. Unajua wewe upo kwenye mahusiano?
Ndio.
Wema, acha masiara.
Hasa
Nimeshazoea Wema.
Wallahi lazim.
unabisha nini?
Wema akiwa kwenye mahusiano utamjua tu.
Lazima atatangaza, sio? Why hii imekuwa hivyo?
Au ndo umekuwa
Si nimekuwa growth.
Ah.
Growth. Unajua kwenye maisha kuna phase, eh? Kuna phase unapitia ya utoto, kuna ile foolish age, kuna age unaenda sasa unaanza kujua jinsi ya kureason, kuna age sasa unafika unasema ah, jamani hapa sasa nimeshayafanya yote, ngoja nitulie.
Ndio.
Kwa hiyo nimeshapitia maisha fulani ya kila aina. We all know, mimi nimeshapitia ups and downs, highs and lows, you name it. Kwa hiyo kukua kwangu naweza kusema kama nimejitambua kwamba there is no point kuwa namuonesha mpenzi wangu, sijui unanielewa.
Umefanya la maana.
Yani as in, kama niko na mpenzi wangu, tuko mimi na yeye, basi tuko mimi na yeye. Wakati sisi tuko kwenye mapenzi yetu, hatuwaiteni nyie mje kutuangalia.
Nashangaa.
Kwa hiyo nimeona wacha nimuweke pia kwenye mabano kwa muda mpaka pale ambapo itakapokuja itafika the right time, basi mtamjua inshallah. Na ndiwo
Tukialikwa kwenye kibao kata usiku wa hina wa Wema Sepetu.
Mipango hiyo pia Wema ipo.
ndiwo inshallah,
Haya.
Ipo eh?
Wacha.
Kwa mtu huyu huyu uliokuwa naye.
ndiwo
Usituache sisi ndo mastage show kucheza matarumbeta.
nakujua.
Husna
Ameamua kuficha, hataki hayo mambo ya kumuonyesha
Yes,
na katika mitihani Wema alioipitia mingi, akiwaweka watu wake tu lazima wanaponyoka, yani kwa marafiki
onyesha.
kabisa kabisa
au kwa watu wanaomzunguka. Nafikiri hilo limemfunza sana.
kabisa.
Kwa hiyo na mimi namuunga mkono akae hivyo kimya, ila hata wakati kumtambulisha mama jitathmini kwanza,
Kiaje?
Yaani mnaweza hata msimjue, mnyewe mmeshamjua Wema wenu huyu hapa, na waigizieni movie kila siku, ndo sasa hivi mnamuona kwenye tamthilia, mtamuona mpaka mchoke.
ajitathmini,
Lakini sio boyfriend.
Huyu mwingine ambaye anamhusu Wema, hebu mwacheni, mwacheni na yeye afanye vitu vyake.
Apumzike.
Sio mtu maarufu.
Hapana, hana umaarufu wowote.
sema ana pesa zake,
Mtu wa kawaida.
Mwijaku.
wanela au maarufu.
Mimi nina swali la mwisho Wema, kutoka kwako hatuwezi kumaliza, vitu vitakuwa ni vingi sana.
Ndiyo dahu, of course vitu ni vingi.
Tupo katika msimu wa kuelekea uchaguzi.
Ndio.
Tunaona sasa hivi uchaguzi wa mwaka huu umekuwa na mwamko wa watu wengi sana, mpaka ndugu yako hapa na yeye alitiania.
Alafu
Kachukua fomu.
Watu wametia nia bwana.
hujanipa pole
Watu wametia nia kweli kweli.
Vipi? Vipi ndugu yangu? Nilikuwa niko busy na
Nipe hongera,
Kachezea.
shuti. Vipi?
niko vizuri sita.
Uko acha.
We. Kachezea.
Katoka 0 sita wapi?
Ametoka la zero.
0 hajapata kura kwa ufupi.
Aya.
Amepata 0.
Wajumbe Wema,
Wajumbe, wajumbe watu wabaya.
Anarudia Kitonga. Wewe kwa upande wako vipi?
Mimi kiukweli naweza kusema mwaka 2015 nilithubutu. Nikarudi kwetu nyumbani kwa mama Singida. Nilienda nikagombea UWT viti maalum.
Okay.
Kutoka mtu wa 13 alhamdulillah nikawa mtu wa 4 kwa sababu nilikuwa nagombea na wanawake wenye wadhifa wao na ambaye wako kwenye chama siku nyingi. Mimi nilikuwa bado mdogo, ndo mchanga, ndo naingia kwenye chama. Kwa hiyo kupata kura 91, mimi nilikupata 91 ndugu yangu, sio kama wewe umeambulia 0.
ongera
Zero.
Kwa hiyo nipe hongera zangu.
ongera Igwe.
Kwa hiyo kupata kura 91 niliona kama ni kitu ambacho ninaweza kujivunia. This year sio kama nilikuwa sina ile interest ya kufanya, lakini nikajikuta kwamba Nimebanwa sana huku upande huu ambaye ndo watu wananijua. Kwa hiyo na hapa nimetoka kukwambia da huu ni kama vile nimejipata.
Okay.
Yaani nilikuwa najitafuta afu nimejipata. Kwa hiyo nimejipata alafu niko happy.
Mm. Mm.
Yaani niko so happy. Mimi nimejitafuta, siwezi kusema kwa muda mrefu sana, lakini my struggle has been kidogo kama 4 years hivi nimekuwa nikijitafuta.
Mm.
Kutoka ni vile nilivyokuwa, watu walikuwa wameshamzoea Wema tayari, nilishajiachia sana, nilinenepa sana, and then nikawa nimeona kama vile my career kidogo inaanza kusuasua, kwa sababu hata nilikuwa nampa tabu sana director wangu kuanza
Mm.
Akuweke wapi?
kunicast. Yani kwa hiyo alikuwa ananiambia, da, ni mwili wako nikiuangalia baby, yani napata shida, kwa sababu hata nguo nilikuwa siwezi kuvaa nikapendeza.
Mm. Mm.
Unaona, kwa hiyo nimejitafuta kwa muda mrefu sana, nimekuja kujipata mwaka huu. Sawa.
Mm.
Na sio kwamba sijawahi kujipata huko nyuma, no, nimeanza kufanya acting muda mrefu tokea marehemu Steven Kanumba ndo kaniingiza kwenye tasnia.
Of course.
Lakini hapa katikati kulikuwa kuna misukosuko mingi sana ambayo nimepitia. Wote mnajua ma ups and downs, ma sijui mahakamani, ma this and that hivyo.
Mm.
Kwa hiyo for a while nilikuwa bado niko kwenye ile ndio maana watu wakawa wananiambia, Wema mbona uko kimya sana? Wema tukuelewi. Wema sijui nini, mashabiki zako unatu let down. Hivyo tunataka vitu vipya, lakini nikawa siwezi ku deliver, yani siwezi ku offer so much. But then this year I think niko kwenye happy place yangu. Niko na body ambayo yani niko nayo najivunia. Mungu wangu, ukiniambia kuhusu body yangu sasa hivi, Mungu wangu, Yesu wangu. Yani naipenda mwili wangu jinsi ulivyo sasa hivi, kwa sababu my career is going places. Najiona kabisa naweza kufika mbali.
Mm.
Sijui unanielewa.
Sawa. Kwa hiyo hujawaza kabisa, hutaki.
Sijawaza kabisa.
Mm.
Yani ni kama vile nimeona acha nibaki huku kwenye sanaa.
Basi watakie kila laheri kina Mwijaku ambao wanahangaika na kutaka.
Na watakia kila laheri waheshimiwa watarajiwa.
Watarajiwa. Majina hajarudi Dodoma.
Na kwenye leo tena sisi mara ya kwanza tunazungumza na wewe kwa muda mrefu sana.
Ndio. Ndio.
Yamezungumzwa vitu vingi na wewe mwenyewe umeshaongea, umeshafanya interviews nyingi sana, hizo sisi hatuzizungumze kwa sababu tunaizungumzia leo tena, ndo tunafanya leo.
Ndio. Ndio.
Siri ya mabadiliko yako kutoka kuwa Wema huyu kuwa mwembamba, kutoka kwako wewe, tufahamishe kwenye leo tena ni nini, mbali na sababu nyingi ambazo tumezisikia zikielezwa.
Ndio.
Na hiyo itatusaidia hata sisi wenye OPAC. Unaona mabwela haya.
Kutoka kwako siri ya mabadiliko yako, nini umefanya?
Kwanza tukija kwangu mimi kama mimi, healthy wise nilikuwa naenda na ilikuwa inaenda kuniathiri kiafya tu.
No.
Ilikuwa inaenda kuniathiri kwa sababu nadhani watu wengi wanajua jinsi gani ninavyohangaika sana kupata mtoto. Yaani watu wanajua kilio changu mimi kikubwa ni mtoto. Yaani kwamba sasa hivi nasema hapa ninajiproud, nimejipata, niko happy nini, lakini happiness yangu itakuja kukamilika nikishapata mtoto wangu.
Ukipata mtoto.
Kwa hiyo for a very long time na mpaka vile nilinenepa sana ni katika struggle yangu ya kutafuta mtoto, kwa sababu nilikuwa nakunywa sana madawa ambayo yalikuwa yana side effects, yalikuwa yananifanya na hormones zangu zilikuwa zina imbalance, ziko up and down, zina rise, zina fall.
Unanenea.
Kwa hiyo katika kunywa dawa zangu, zile dawa zilikuwa zina side effects. Side effects zake nilikuwa ni weight gain. Na ndio maana nilinenepa nikafutuka ghafla, nilikuwa ni kama vile nilikuwa nimepulizwa, kwa sababu nilikuwa ule sio mwili wangu. Mimi watu wananijua nilikuwa ni mwembamba.
Okay.
Mimi nimetokea Miss Tanzania. Kwa hiyo Miss Tanzania obviously sio mnene.
Sio mnene.
Mimi nilikuwa na kilo 59 wakati nashinda Miss Tanzania. Nilienda nikaja kuwa na kilo 110. Kwa hiyo niliongezeka kilo kama nusu ya vile.
Wacha basi.
Nusu.
Yani yes.
Na sasa una kilo ngapi?
Sasa hivi nina kilo 60 kamili. Yes. Kwa hiyo nimerudi kule kwa Wema wa Miss Tanzania, na yule ndo Wema ambaye mimi nampenda.
Kule kwa Wema wa Miss Tanzania.
Kwa hiyo nini umefanya?
Nini nimefanya? Nimefanya vitu vingi dahuhu.
Tupe vitatu tu.
Nimefanya vitu vingi. Nimefanya sana vitu vingi.
Ila usiniambie mazoezi.
Na umekuwa makini sana.
Niko makini bwela hili.
Hapana, kwa sababu siwezi kukudanganya nikakwambia
Wema.
Sawa, ni kweli eh.
mazoezi, kwa sababu mimi mazoezi siyawezi.
Vibonzo wanakusikiliza kwa makini
Ah, huwezi mazoezi.
Mimi mazoezi sijawahi kuweza.
sasa hivi.
Sijawahi kuweza.
Tuambie.
Director wangu huyu hapa.
Hawezi.
Tumeshashindaga gym mpaka tumeshinda tena. Yaani siwezi.
Huwezi kabisa. Sasa umefanya nini? Viwili tu. Kutoka kwako mwenyewe.
Tusaidie.
Kuna message ya Peter Msechu hapa maana.
Ah.
Wanakusikiliza wanene.
Bwela, Wema, Wema.
Tupe vitu viwili ulivyofanya.
Apart from kutumia pills, nili undergo treatment fulani hivi kwa muda.
muda kama miezi 6.
Ya chakula au ya treatment yani?
Ni chakula, ni lifestyle, ni kila kitu all together, kwa sababu kuna kipindi nilipotea kabisa hata kwenye mitandao nilikuwa post. Yes, I was undergoing some sort of treatment. Nilikuwa na counseling, nilikuwa na therapy moja kubwa sana, lakini apart from that, kwa sababu kwenye hii my hustle ya kupata mtoto nilikuwa nimepata infection katika kizazi changu. I was most likely kupata cervical cancer kwa sababu kizazi changu kilikuwa kama kimesurroundiwa na mafuta hivi. Kwa hiyo ilibidi ni undergo treatment ya kunitreat hiyo infection yangu. Na katika hiyo treatment kulikuwa kuna vitu ambavyo nilikuwa nimeorodheshewa vya kufanya, how to live my lifestyle inatakiwa kwa vipi, ambavyo ndo nimeenda nimeadjust, ndo hivyo.
Kwa hiyo zile stori za kukata utumbo hakuna.
Jamani, mtu anayekata utumbo angekuwa na hema. Mi sielewi kukata utumbo watu wanakataje?
Okay. Ndio si wenyewe tulikuwa tuna
Mi mwenyewe sielewagi watu wanavyosema nimekata utumbo na jisha.
Lakini ushawahi kusikia?
Ya, nimesikia sana kukata utumbo, kukata utumbo, lakini I'm like,
Kakata utumbo, kapunguza utumbo, anakula biskuti.
ha, mimi nakula kila kitu.
Hujasikia anakula?
Wema Sepetu,
Yaani kwanza napenda kula.
Watu wakasema anakula biskuti tu na maji kijiko kimoja.
asante na shukrani sana kwa kuwa nasi kwenye Leo Tena.
Hapana, nakula sana. Asante sana Dahu.
Tumefurahi sana kuwa na wewe leo hii, lakini zaidi ni Karma kila Jumamosi na Jumapili mpaka
Shukran sana. Kila Jumamosi na Jumapili saa 3 kamili
Mpaka saa 4.
saa 4.
usiku mpaka saa 4. Marudio na hii DSTV sasa hivi wanarudia kila siku.
Sawa, karibu sana kwenye Leo Tena.
Shukran sana.
Mungu akusaidie upate mtoto.
Asante, Mwenyezi Mungu akusikie.
Kwa nini ukawaza kwamba kwenye hii Karma umtafute Wema Sepetu?
Kwanza ni mtu ambaye nilivyoangalia story yangu, kwa sababu kuna story nyingi nishafanya naye, lakini hasimamagi kama main character, nyingine anasimama supporter kutokana na nature story.
Okay.
Kama story haimtaki siwezi kulazimisha. Kwa hiyo nikaona kabisa kuna vitu ambavyo vimenivutia kwake, kwa sababu Karma yenyewe ni malipo maana yake, lakini story ilikuwa inamuhusu dokta ambaye kapitia mambo mengi sana mpaka kutimiza ndoto zake, kwamba haina tofauti ya madokta na matatua na nini, lakini tuka tujue siri iliyomo ndani. Dokta anaanzaje kuwa na tattoo, vitu gani, yani kwa nini kapitia hivi vitu na hivi, yani vitu vingi. Kwa hiyo nikaona kwamba okay, Wema anaweza akafiti sehemu, na kwa sababu nimefanya naye kazi muda mrefu, ni msanii ambaye da sijui nisemeje. Kwanza hata nikidirect huwa nipi shida, anafanya kazi yangu inakuwa nyepesi, nikimpa script analeta vitu vingine vya ubunifu. Mwingine ukimpa script akisoma anaishia hapo hapo kile ulichokiandika, lakini script sio msaafu kusema ubadiliki.
Okay. Anafanya kile ulichokiandika. Yeah, of course.
Kwa hiyo unatakiwa wewe mwenyewe msanii ukisoma una create ile scene yako, nitaingia hivi, nitafanya hivi, nitaweka kinogesho hiki. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaenda extra.
Anaongeza thamani.
Yes. Kwa hiyo nikaona okay, hapa ndo anafiti yeye. Yes.
Wema huyo.
Ehe.
Kiukweli Husna, mimi kuna swali hapo kwa director kwamba anapoandika hadithi story, nini ambacho anachozingatia kwenye wahusika kwamba hasiwe Gea awe Husna?
Kwa director ndio.
Okay, kwanza ni nature nzima ya story. Unajua kama inamtaka msichana wa miaka 25 hadi 28, huwezi kwenda kwenye 35 40. Inamtaka msichana mweusi, labda unataka kupresent kitu fulani, lazima umtafute huyo mweusi, sio mweupe. Inataka haiba fulani. Kwa hiyo story yako yenyewe ndio inamtaka muhusika, sio muhusika aitake story.
Ndio.
Sio vile vitu umeandika afu ghafla umeona Mwijaku unasema Mwijaku mambo yake ngoja nimchomeke. No, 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 no. Kama story ya muhitaji siwezi kumchukua tu ghafla nikampachika. Mpaka nitafute aina story ambayo namjua Mwijaku, namuona, okay, kuna story naiona sasa ninayo inaendana naye, ndo namtafuta.
Na ndio ushampata.
Sawa. Wema huyu amebadilika.
Yes.
Wema alikuwa Wema fulani ambaye alikuwepo na mwanamke Majaliwa na kila kitu. Lakini ye mwenyewe ametaka kubadilika kuwa Wema huyu wa sasa hivi.
Ndio.
Kwenye story yako ilimhitaji Wema kwa sababu unamjua au Wema wa sasa? Nawaza kama angekuwa Wema yule angehusika kwenye story hii.
Kwa kweli angekuwa labda supporter, kwa sababu huku tunataka tuonyeshe flashback zake akiwa chuo, akiwa shule.
Asingekuwa main.
Hizo sketi angevaa.
Okay.
Kwa kweli angebaki kwa tu supporter.
Asingevaa. Asingefiti.
Kwa hiyo naye mwenyewe ndio kajua kujiposition
Kapambana.
Sasa hivi akivaa kisketi cha shule kama mwanafunzi kabisa.
kabisa.
No.
Amerudi kwenye umisi.
Na daladala anapanda huko kwenye kadi.
Director, mimi na swali moja.
Ndio.
Wanasema story na ikienda inaendana na mtu.
Yes.
Lakini matukio mimi nimebahatika kuiangalia Karma, shabiki.
Yes.
Au uliangalia uhalisia wake then ndo kaamua uchomeke hapa hapa?
Hapana.
Yani wewe episode ya pili tu Mwijaku.
Kwa sababu angalia zile challenge zile, angalia daktari
Kashajua.
Mwijaku mpana.
vile msukosuko anayoipata ile. Mara mtu anataka kujiweka huko, anachanganya huko mapema kwa sababu ndio uwezo aliobeba.
Mapema tu.
Sasa nikimwangalia
Kwa hiyo Wema watu wamejiweka mapema kwake.
muulize kwa sisi ya pili tu daktari anachopitia tuangalia mpaka unasema kombe itakuwaje?
Episode ya pili tu dagea.
Yaani msukosuko unaopitia.
Aloanza.
Lakini story ina miaka 3, yani story yenyewe ina miaka kama 3.
Au uliangalia uhalisia wake
Tangu umeitengeneza
toka umetengeneza?
Yes, kwa sababu mimi nikiandika kuna watu wanapitia, sio unaandika tu unakurupuka una shoot, no.
We.
Kuna ma script editors, kuna watu tunawaheshimu sana kwenye industry, lazima wapitie ulichokiandika. Kwa kuna first draft, second, mpaka inakuja final script yenyewe. Kwa hiyo uandiki tu kwamba mimi ndo nimeandika wazo langu limepita, no.
Kwa hiyo uhalisia kidogo
mpaka lipitie.
Mpaka lipitiwe na watu.
ulihusika
Kwa hiyo nikaona okay, huyu hapana.
Mwijaku.
kwenyewe huko.
Kwa hiyo kila siku unakaa Neema unakuwa unawaza vitu kichwani kwamba kwa hiyo stori zako zinakuwa tu zinatoka kichwani.
Yes. Yes, kwa sababu mimi kwanza nina uzembe mmoja sio mzuri sana, lakini najitahidi kuupunguza kila siku.
Una kipaji.
Kabisa kwamba sio vitu vyetu. Mabastola, sio mavisu, tuna stori zetu ambazo
Kwa kweli, kwa kweli.
Steering anaruka.
tunaziangalia kwenye mitaa, vitu vinavyotokea.
Kabisa.
Kwa hiyo ukizama sana huko unajikuta umeandika story kama mwandishi una copy sasa.
Katika maisha yetu.
Mtu akiangalia movie fulani, mbona kama inaendana endana, unaona?
Vya watu.
Kwa sababu tayari uko deep na mamovie, kila inaotoka humo, kila ina nini, tunavyo vya kujifunza kule, wenzetu wanafanyeje. Lakini ukiwa mwandishi wewe ni creator.
Sana.
Una create wazo. Ku create wazo sio kukopi kwa mtu. Unaangalia mazingira ya nchi yako, uswahili wetu, vitu vyetu.
Watu wanapenda nini?
Yes, tunatongozana uchochoroni, si kwenye magogo, si tunafanya hizi outing za nini ni sio vile sana, umeona?
Sawa, sasa tufahamu kwa undani kuhusiana na hiyo Karma.
Karma.
Director akatufahamisha, lakini sasa wewe mwenyewe ukiwa mhusika mkuu, kwa ambaye hajapata nafasi ndio kwanza anasikia.
Kamamo, okay.
Yaani sasa hivi umemchanganya kabisa, anajiuliza yani Wema Sepetu, na uhusika wako mle ndani.
Ipo lini, iko saa ngapi, mangapi? Umechezaje?
Mimi kama mimi Wema Sepetu nimecheza kama Dr. Desire. Dr. Desire ni
Kiswahili chake unatafuta?
no, sita
Kama unatafuta Kiswahili chake yupo mtu hapa.
hapana, sitafuti, yani like uhusika wangu mimi na play kama daktari ambaye nimepitia mambo mengi sana mpaka kuja kupata udaktari.
Okay.
Na apart from mambo mengi ambaye nimepitia, mimi ni kichwa sana, yani like ni genius, unaona. Kwa hiyo nimepitia misukosuko mingi like alivyosema director wangu, siwezi kuanza kuitoa sasa hivi kwa sababu tunataka watu waangalie ili wapate kujua daktari kama alivyosema kwamba daktari anakuwa na tattoo, daktari anakuwa hivyo na gonga. Kwa hiyo yes.
Kwa daktari.
Wakati huo kabla haujawa daktari au tayari?
Hapo tayari si kuna story.
Tayari hapo ushakuwa daktari hapo.
Kuna story, yani kuna story nyingi kubwa sana nzito ambaye ndio paka imemfikisha, kwa sababu kama Karma ina kama miaka mitatu, yani as in miaka mitatu nyuma, and then tunakuja kwenye present day.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo daktari ambaye amepitia misukosuko mingi sana mpaka kaja kupata, yani mpaka kaja kutunukiwa hiyo stashahada ya kuwa daktari, tena daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake, ndo Dr.
Okay.
Desire. Lakini vile vile Dr. Desire ni pamoja na kuwa na story yake, kwa nini amepitia hiyo story?
Mm.
Dr. Desire ni mwanamke ambaye amekuwa kwenye mazingira ya tabu sana. Unaona, hajalelewa na familia yake, hajijui ametokea wapi, yani ni amelelewa tu na walezi tu ambaye hajui story yake ni nini.
Mm. Pambana.
Yes, kwa hiyo kwenda tunavyoelekea, I mean tunavyoendelea kwenye story yetu ya Karma, tunataka kujua chimbuko la Dr. Desire ni nini. Kwa nini kuna kuja kuwa kuna visasi ndani yake?
Mm.
Kwa nini kuna kuja kuwa kuna uchu wa madaraka ndani yake? Kwa nini kuna kuja kuwa kuna yani kuna udhulumati wa mali ndani yake? Kwa hiyo kuna Karma ni visasi, mapenzi, siasa, yani it's all together wrapped in one.
Okay. Mm.
So pretty much Yani like najaribisha kuielezea in a way kwamba muielewe, lakini mimi nataka watu sana sana waiangalie,
Waone wenyewe.
Ukiona ndo utaelewa zaidi.
wajionee wenyewe. Yes, kwa sababu nitakuwa ninawamalizia uhondo nikianza kuambia kwanza.
Tamu
Kwa hiyo tukitoka hapa tutaingia hapa, tunafanya nini, it'll be yani haitokuwa ina point. Kwa hiyo mimi nataka watu waweze wakaiangalia Karma. Inarushwa kila Jumamosi na Jumapili saa 3 usiku mpaka saa 4 usiku. Ni lisaa lizima, lisaa lizima ndo tamthilia ya
Lisaa lizima
ya kwanza
kwanza DSTV kuwa na
kuwa na
Baba, umeona machozi hayo?
lisaa lizima.
machozi nimeyaona machozi. Ndio maana nimeuliza lisaa lizima mwenyewe nimeshangaa kwa sababu kama unakumbuka Shumbana, tuliwahi kupata maoni kutoka kwa watu kuhusiana na tamthilia zinakuwa zina muda mfupi, unakumbuka eh? Yaani mtu anasema fupi bwana, mtu anapenda mara moja imeisha, lisaa lizima.
Lisaa lizima.
Njoo.
Labda tu niongezee hapo. So Wema Sepetu nadhani ni mmoja kati ya wasanii ambao wana bahati kwa sababu kama mnavyosema, yes, kwenye DSTV kupitia Maisha Magic Bongo tuna vipindi vingi,
Mashallah.
Ndio.
na kutokana na vipindi hivyo muda unakuwa mchache sana kuweza kuhakikisha kwamba vyote vinapata dakika ambazo wateja wetu wanaomba. Lakini Wema amekuja na bahati yake, Karma inaruka lisaa lizima saa 3 usiku mpaka saa 4 usiku.
Ndio. Mpaka saa 4.
Imagine. Kwa sababu kuna wengine hiyo ni movie na inaisha kabisa. Lakini tamthilia ya Wema Sepetu Karma ambayo ndio imeanza wiki iliyopita saa 3 mpaka saa 4. Kwa hiyo ukiingia kuangalia mwenyewe unaridhika, unafurahi.
Okay.
Ndani ya Maisha Magic Bongo.
Sawa. Upo kwenye tasnia muda mrefu sana.
Ndio.
Karakta ambayo unaicheza kwenye Karma, ulishawahi kucheza?
Ndio. Hapana.
Hujawahi.
Hapana, sijawahi. Yeah.
Kuna kitu gani ambacho umeexperience tofauti kuvaa uhusika wa daktari katika maandalizi yako, achilia mbali ile tamthilia?
Katika maandalizi yangu, kwa sababu kwenye Karma nabadilisha kabisa kabisa muonekano. Yaani nikiwa niko kwenye Karma najua kabisa kwamba huyu ni Dr. Desire. Hata nguo ninazozivaa sizivai kama Wema.
Yeah.
Na mmeniona labda kwenye Karma, kwenye sijui movies nyingine, kwenye nini, nakuwa niko nabadilika badilika, lakini sana sana waga nakuwaga na uwema ndani yake.
Ndio.
Lakini when it comes to Dr. Desire nabadilika kabisa, yani yule sio Wema, ni daktari na natakiwa kuwa professional. Hata script writer anavyoniandikia script zangu na nijue kabisa kwamba nikipewa script sio tu ndo kama alivyosema kwamba sio unasema kile ambacho yani kimeandikwa kwenye script, no,
Ulichoandikiwa.
najiongeza
lazima ujiongeze.
Ujiongeze.
Kwa hiyo lazima ili kujiongeza inabidi uishi ndani ya script. So challenge ni ndogo kuliko vile ninavyofanya, kwa sababu obviously mimi mkali, yani as in mimi ni legend.
Wewe
liko wazi.
Wema.
Abe, amna, no, usipojikubali mwenyewe, usikisubiriwa kukubaliwa sasa hivi
Wema.
watakuchelewesha.
utachelewa.
Watakuchelewesha.
Kwa hiyo lazima ujikubali kwanza.
Na mimi Husna niko kwenye hapo kwenye ukali.
Yani
Nimezungumza kuhusiana na hii character ya udaktari.
Ndio.
By professional is doctor, sio?
Mimi sio doctor.
Yeah. Umepata changamoto zipi pindi ambapo umepewa sasa kuwa mhusika wa daktari? Kama tunavyosikia kuna miandiko pia, kuna dawa mgonjwa anapokuja.
Kuna miandiko, kuna zile dialogue inabidi uziishi, yani kuna mambo unamwambia mtu yale ya kidaktari kabisa, unajikuta unaongea vitu ambavyo wewe mwenyewe hujawahi kuviongea katika maisha yako ya kawaida. Unaona, jamani director vipi, mbona hivi? Kwa hiyo changamoto ni chache, lakini naweza kusema kwamba nimeweza kuzi overcome na deliver vizuri tu.
Yeah.
Yeah.
Mimi kwanza nimpongeze director, episode ya kwanza tu. Unajua watu sisi tupo kwenye tasnia tunaangalia sound na quality ya picha. Hilo nikupongeze.
Ndio.
Ila nikija kwa Wema, ugumu ninaopata, Joseph amesema kuna zile terms za kidaktari za nini.
Ndio.
Unahisi unazivaa husika ujumbe wako unaofikisha au ndio hivyo tunalazimishana? Kitu kikubwa hilo la kwanza. La pili, vipi kwenye movie? Huku ndio utakuwa umetoka hizi kabisa kwa cha movie au ndio huku panalipa kuliko
Kusema kwamba najitahidi, yani as in najitahidi kukifanya kile ambacho kiko kwenye uwezo wangu, kwa sababu nikisema nijikakamue sana nitashindwa, lakini kile ambacho nakiona kiko kwenye uwezo wangu najitahidi kudeliver. Director wangu ananijua nikiwa sijaweza kufika kwenye peak mpaka waga nalia, yani nalia kabisa, najikuta kwamba Mungu wangu, kwa nini siwezi?
Okay.
Kwa hiyo nakuwa najichallenge mimi mwenyewe, so it starts with me. Kwa hiyo mimi kama mimi naweza kusema kwamba najitahidi kuishi ndani ya character ambaye natakiwa kuishi. Na when it comes to movies, umesema Wema tunamjua ni movie actress.
movie?
Unaona, kwa hiyo siwezi kusema na kuingia kwenye Karma ni kama vile kuendelea tu kuji branch mimi, I mean kujikuza mimi mwenyewe, kwa sababu ukiniuliza kama nimewahi kufanya series katika maisha yangu, sijawahi kufanya mimi tamthilia.
Kuza.
Haujawahi, yeah, ndio mara ya kwanza.
This is my first, yes, na kwa sababu ni ya kwangu nilikuwa nimesema kwamba lazima nifanye kitu cha kwangu. Mimi waga nina umimi. Kwa hiyo sio kwamba sijawahi kuulizwa labda kuombwa njoo ufanye huku, njoo ufanye huku, no. Lakini nilisema tu kwamba the time will come nitafanya cha kwangu. Yaani mimi waga nina subira. Waga nasemaga wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Wakati sahihi.
Kwa hiyo nina subira.
Ila huku mpunga kidogo kuliko kwenye huku.
Mwijaku, Mwijaku.
Unajua kusizo part 1 na part 2 zinasumbua zile.
Mwijaku.
Lakini huku mzigo
Alafu tena
Wa DSTV wako vizuri.
ukute unalipwa kwa sini sasa.
sana.
Amna. DSTV ni mabosi zangu.
Usimtishe director. Usimtishe director. Director hapana, hatulipi kwa siri sio. Tusimtishe director.
Sasa wewe vipi?
Husna, baadaye pia nitakuwa na swali kwa director.
Muulize director kuhusiana na Karma.
Yeah, kwa sababu niliona kuhusiana Karma, lakini pia kwa ujumla katika tasnia ya filamu. Nilisikia juzi hapa na waziri mwenye dhamana alikuwa akizungumza ripoti ambayo imetolewa kwa Afrika kwamba Tanzania imekuwa na imeshika nafasi ya pili kwenye ufanisi mzuri wa hizi filamu na namba moja inashindwa na Nigeria.
Okay.
Kwa hiyo nilitaka kumuuliza kwamba
Tunawakimbilia
imeonekana ni filamu nzuri ambayo imetupelekea pale kushika namba 2, lakini pengine nini kifanyike haswa sasa kwenda kushika namba 1 kwa maoni?
Sababu naona mpaka tumekuwa hiyo namba 2 ni kwa sababu tayari watu wameacha kufanya vya watu,
No.
kugezageza.
kugeza, kwa sababu ukienda kufanya vya Wamarekani hatuwezi hata tukawafikia, kwa sababu wao wanafanya vya kwao.
Wana utamaduni wao.
Kwa hiyo yes, wao wana utamaduni wao na kila kitu chao.
Kwa saizi yao.
Kwa mpaka tumefika hiyo namba 2, maana yake tumeanza sasa, tushaanza kujitambua na kufanya vitu vya kwetu. Siku hizi ukiangalia movie nyingi, hata short film, wengi tunafanya sana vitu vya kwetu.
No.
Tunaona watu wanaenda vijijini, mitaani, uswahilini. Hicho sasa wamejua okay, kumbe hawa ni watu wa aina gani, nchi gani, na wana utamaduni wao. Mwanzo tulikuwa tuna mix, mara unataka cha Nigeria ukicheze wewe, cha Umarekani. Sasa ueleweki wewe wa wapi, uko wapi? Kwa tunafanya vya kwetu sasa hivi, ndio maana.
No.
Yes.
Shumbana ulikuwa unataka kuongezea?
Yeah, nimependa kweli swali ambalo Musa amelitoa.
Jose Mara.
Yes.
Jose, uwe. Naomba radhi.
Mimi na yeye tunashabiana kwenye weusi, kwenye weusi. Kwa hiyo nakuelewa mwanangu.
Shukran. Okay, ni kitu ambacho nilikuwa nataka nikikazie kwenye hilo ni kwamba bahati nzuri DSTV tunaonekana Afrika nzima. Na kwa bahati hiyo nzuri ni kwamba Tanzania kazi zetu, sanaa yetu inaonekana kupitia DSTV. Na kingine kizuri ni kwamba wasanii wetu wameamka. Wameona kwamba wenzetu Afrika hii ambayo wanaonekana kwenye DSTV wanafanya vitu vizuri sana.
Tumia
Wanatumia fursa.
Umeona? Sasa sisi ni wakina nani, nafasi tunayo, kwa nini tusifanye kizuri kama kile ambacho wenzetu wanakifanya? Nigeria namba 1 sasa hivi imeonekana Tanzania namba 2. Kwa nini? Kwa sababu ubora wa kazi zetu zimeboreshwa. Tumeona kwamba nafasi tunayo, fursa tumeitumia vizuri na kazi zinaonekana. So wale ambao wako DSTV, jamani, kazeni buti kwa sababu imeshaonekana na vitu vinafanyika vizuri. Wale ambao hawapo, nafasi bado zinaendelea kutokea, lakini hii ni kwa sanaa nzima kwa ujumla. Tuna nafasi na tuko vizuri na tuna uwezo. So tuendelee kujiboresha na kufanya vile vitu ambavyo ni vizuri zaidi.
na lugha
DSTV
shauri unatoa wito. Tusianze hivi Vingereza vyetu. Mimi nagombana sana, kuna muda na Wema sana. Lakini kwa sababu yeye ni msomi, lazima tuone msomi anakuwa anajua lugha mbalimbali, 2 hadi 3.
Mbali mbali.
Lakini wewe unacheza Uswahilini, okay, yes, za nini? Tuongee Kiswahili chetu ndio kimetutambulisha. Ukiona mpaka mtu anaongea Kiingereza, maana yake msomi.
Ndio.
Kama kule kuna familia ya waziri wakiongea zile lugha ni sawa, kwa sababu wanakuwa wana vitu fulani wenyewe tunaona. Na kama daktari wanavyo wana lugha hizo wanaongea sana.
Ndio, wana lugha zao.
Lakini wewe umepangiwa karakta yako Uswahilini, au mtu tu wa kawaida unafanya kazi, unaanza ukifika you know Vingereza vyenyewe bado sana. Tunaharibu sana. Yaani mimi napenda sana watu watumie 99% Kiswahili.
Kiswahili.
Na kitatufikisha mbali.
Na kimekuwa sana.
Mbali sana.
Yaani sasa hivi Afrika moja ya lugha ambazo zinatambulika na zinafanya vizuri ni lugha yetu.
Yes.
Kiswahili Kabisa.
Jiamini kwenye nafasi yako. Tunashukuru sana. Ni Jumamosi na Jumapili saa 3 usiku.
Na Saa 3 mpaka saa 4
Ndani ya Maisha Magic Bongo.
Chumbani. Kuna mtu saizi ndo kwanza anakurupuka na kusema sasa nafanyaje fanyaje, maana tunampa stori zetu za 160 Maisha Magic, yeye hajui
Yes,